Jina naitwa Hamisi Hassani, ndo meneja wa Ben Bistro Lounge iliyopo Tanga mjini. Ya. Nafikiri kikubwa ilikuwa kwanza shukrani, kuwashukuru wateja wetu, wadau wetu wote wa Ben Bistro toka tunaanza mpaka leo hii. Lakini pia tunafunga mwaka, tunafungua mwaka. Vitu ni vingi sana, tumejipanga vizuri upande wa jikoni, vibes, usalama na vitu vyote vya klabu. Lakini kubwa ni shukrani. Hilo ndo key kabisa. Tunawashukuru wateja wetu wote, wadau wote wa Ben Bistro ambao wanatusupport. Lakini pia mkesha nafikiri ni Jumamosi kuamkia Jumapili. Kwa hiyo tutakuwa na guest DJ, I mean tutakuwa na Ben Bistro DJ watachapa hapa, lakini mwaka mpya tutakuwa na guest DJ kutokea pale Dar es Salaam, DJ Lisa International. Na tatu, vitu ni vingi, tuko kwenye ushindani pia wa kibiashara, lakini as Ben Bistro tumejipanga vizuri. Wadau, wateja wetu tunawakaribisha sana msimu wa sikukuu, tunafunga mwaka, tunafungua mwaka na mambo mazuri yanakuja. Kwa hiyo kila kitu kitakuwa zaidi ambavyo tumefanya miaka yote.
Ben Bistro sio lazima uje na keshi, sawa? Unaweza ukaja na hela kwenye simu, kwenye benki, tukachanja, na unyama ni mwingi sana. Na pia 23 tunatarajia kufanya mambo mengi sana. Jiko letu pia tutaliongeza, nje tutapaongeza. Kwa hiyo pia kwa upande wa service nadhani ni bambam. Kwa hiyo na pia lazima waandishi wa habari ili mulichukue. Yaani there is no place Tanga kama Ben Bistro. Yaani hiyo ni lazima mui keep note. Hii ndio Ben Bistro yetu, tunaipenda na tunapenda pia na mashabiki wetu, tunawakaribisha kila mara kupata huduma zetu nzuri. Asanteni sana.
Naitwa DJ Hans, official DJ kabisa wa Ben Bistro Lounge Tanga mjini. Upande wetu sisi tumejiandaa na burudani ya kutosha kuanzia tarehe 31 mpaka tarehe 1 ambayo tutakuwa na guest DJ kutokea DSM anaitwa DJ Lisa. Tutachapa sana kuanzia tarehe 31 mpaka tarehe 1. Ndio.
Kwa majina naitwa Kamafa au Kamafa forever. Of course mi ni mdau, unaweza kusema miongoni mwa wadau wale ambao unaweza tunaita die hard fan, right?
Yeah.
And since day one 2 years ago mpaka leo nimekuwa mwanachama hai. Kwa nini? Kwa sababu mi napenda burudani sana na mi ni entertainer by the way. Kwa hiyo kile kinachofanyika Ben Bistro ni sehemu ya maisha yangu. That's why unaona kila kinachofanyika nakuwa niko nyuma yao kwenye ushauri na vitu vingine kama hivyo. Ninaweza kusema kwa Tanga hii watakuja ndio hivi like yeah. Lakini Ben Bistro still itaendelea kuwa the superior. Yeah. Kwa hiyo nafikiri kwa mwaka huu tunakwenda kuumaliza mwaka, bado karibuni ni siku na masaa. Yeah, kwanza tumshukuru Mungu tumeweza kufika siku ya leo kwa sababu kulikuwa kuna wateja wetu kibao, mafans kibao ambao mpaka leo tupo hatuko nao. Mungu awarehemu, awalaze mahala pema peponi. Lakini kwa sisi ambao tunaamini huu mwaka tunakwenda kuufunga, bro, I'm telling you, tunakwenda kuufunga kweli na afu tunakwenda kuufungua kweli. Meneja hapa alisema kuhusiana na ujio mpya wa Ben Bistro 2023. Brother, tusiwaambie, tuache waje kuona kwa vitendo. Mimi nakwambia.
Unyama ni mwingi.
Yeah, unyama ni mwingi. Speaking about masuala ya DJ kwamba kwa nini wanakuja DJ kutoka sehemu nyingine. Unajua hata katika mfumo wa maisha, unajua hata leo unaweza ukala wali, kesho ukala ugali, kesho ukala hivi. Kwa hiyo tunapowaleta wale inakuwa ni ladha tofauti. Ma DJ wetu wana ladha nzuri, kwa hiyo tunahitaji kujua na wale wengine wana nini. Kwa hiyo tukizicombine together ndio maana tunaendelea kuwa superior.
Naitwa Sara Patrick, mi ni matron wa Ben Bistro. Naweza kuzungumzia kwa upande wa service. Upande wa service tuko vizuri. Ukija kwanza unakutana na wadada ambao wako smart kuanzia kichwani mpaka mguuni, na pia wanakupatia huduma nzuri ambayo wewe mteja wetu utaendelea kufurahia uwepo wako ukiwa hapa Ben Bistro. Pia kuhusiana na upande wa vinywaji, kwa kweli Tuko vizuri. Hakuna mteja ambaye anakuja anaulizia kinywaji alafu anakosa. Kwa hiyo vinywaji vyote vinapatikana, yani tunajitahidi kuwa na vinywaji ambavyo wateja wetu, yani mteja akija akiuliza kinywaji anakipata kwa wakati mwafaka.
Ningependa sana kuwashukuru wateja wetu 2022 22 mliotusapoti sana jikoni, na unyama ulikuwa ni mwingi sana jikoni, na tutaendelea sana 23 2023. Kwa hiyo ningependa tu kuambia wateja wetu wa Ben Bistro hasa jikoni, nadhani wao wenyewe wateja walikuwa ni mashahidi, ukila mshikaki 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 safi, kuku choma, makange, vuruga na changamoto. 2023 tutakuwa na vitu vingi sana Ben Bistro jikoni. Tutakuwa na maplonzi, gisi, tutakuwa na samaki kwa wingi. Kwa hiyo tunawakaribisha sana.